Manchester United walitoka sare ya 3-3 nyumbani Old Trafford dhidi ya Galatasaray. Ilikuwa 1993, mchezo wa raundi ya 16 bora UEFA. Kwa maana hiyo walitakiwa washinde ugenini ili wapite kwenda robo fainali, lakini kumbuka ni Uturuki, ardhi inayozalisha zaidi wahuni kuliko chakula. Mashabiki wa Galatasaray waliwapokea United uwanjani na mabango ya matusi na vitisho. Karibu kabisa na uwanja waliweka bango lililosomeka Welcome to Hell. Hawa ndio Waturuki, binadamu vichaa zaidi wa soka duniani kando ya wale wa Anfield. Walikuwa 30,000 tu uwanjani, lakini ilionekana kama wapo milioni 3. Manchester United walikuwa na timu kali tu. Kikosini alikuwepo mtoto mdogo Ryan Giggs, Denis Irwin yule bora kabisa, golikipa Peter Schmeichel, Gary Pallister na mtukutu Paul Ince. Kando alikuwepo mtukutu mwingine Roy Keane, bila kumsahau mfalme kutoka kusini mashariki mwa Ulaya Eric Cantona. Mechi ikiwa inaelekea ukingoni, ubao unasoma bila kwa bila. Galatasaray walikuwa wanajidondosha na kupoteza muda isivyo kawaida. Ndipo Cantona alikasirika na kuvaa sura yake halisi. Alishika mpira akaupiga nje kwa hasira, kisha akamvamia mchezaji fulani wa Galatasaray na kutaka kumpiga. Ndipo refa alimfuata na kumwonyesha kadi nyekundu, kisha akamaliza mchezo bila hata dakika za nyongeza. Uwanja ulilipuka, mashabiki wakajaa uwanjani. Ilibidi polisi wawasindikize wachezaji chumbani. Kwa bahati mbaya, askari polisi mmoja alimpiga ngumi Eric Cantona kwa nyuma. Wakiwa chumbani, kila mchezaji wa Manchester United akitafakari kuondoshwa kwao katika mashindano ya Ulaya. Cantona alinyenyuka kwa hasira akitaka kurudi uwanjani kumtafuta polisi aliyempiga ngumi. Kumbuka wakati huo uwanjani vurugu zinaendelea, mashabiki wa Manchester United wanaandamwa. Ilikuwa sehemu ambayo mtu yeyote wa Manchester United hakupaswa kuonekana. Roy Keane na ubabe wake wote anasema alipenda vurugu na fujo zilikuwa chakula chake, lakini siku ile alikuwa anaogopa na alitaka tu kuondoka uwanjani, ila Eric Cantona alitaka kurudi. Ilibidi kocha Fergie na Brian Kidd pamoja na wachezaji wengine wamwombee msamaha yule polisi kwa Cantona. Ndipo mfalme Cantona akamsamehe askari polisi.